Asante kwa neema yako mchana huu leo. Sisi hatujui kukuabudu inavyostahili, lakini tunakushukuru kwa Roho wako anayetufundisha na kutuwezesha kukuabudu wewe Mungu uliye hai. Asante kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa kutufunulia ukuu wako na uaminifu wako, utakatifu wako e Bwana, na neema yako Jehova, pendo lako mfalme wa falme, na uweza wako e Bwana mabwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tuko tayari kusikia kutoka kwako Mungu mtakatifu. Tunakuomba Roho wa Bwana, kwa nguvu zako ukatuatamie, kwa uweza wako ukatufunike, tupewe roho ya ufunuo na roho ya hekima kwa ajili ya kukujua wewe saa hii, katika jina la Yesu. Mimi pamoja na wenzangu hawa wote tunajinyenyekesha e Bwana na kujitiisha chini ya mamlaka, ukuu na uweza wako e Bwana, ili tupate kukuabudu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, nasema tena Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Basi ni heshima yangu tena mbele za Bwana jioni ya leo kusimama kwenye madhabahu yake takatifu tukiwa na mwendelezo wa somo ambalo tumekuwa nalo tangu wiki iliyopita, na leo ni mfululizo wetu wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa wale ambao hawajatufuatilia au hawakuwa na sisi wiki iliyopita, basi wanaweza wakaingia kwenye YouTube na wakaweza kupata hilo somo ili waweze kwenda na sisi kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vifungu ambavyo tulikuwa tumevisimamia vinatoka kwenye kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 19 na mstari ule wa 10. Somo letu limebeba kichwa kinachosema ushuhuda wa Yesu Kristo unavyokuwezesha kumwabudu Mungu. Ushuhuda wa Yesu Kristo unavyokuwezesha, excuse me, unavyokuwezesha kumwabudu Mungu aliye hai. Takusomea Ufunuo wa Yohana sura ya 19 mstari wa 10, alafu nitakusomea tena Ufunuo wa Yohana 22 mstari wa 8 na wa 9. Ufunuo wa Yohana 22 mstari wa 8 na wa 9. Ile 19 mstari wa 10, Biblia inasema namna hii. Biblia inasema namna hii. Anasema, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Bwana asifiwe sana. Sura ya 22 mstari ule wa 8 na wa 9 anasema hivi: nami Yohana ndimi niliyeyasikia na kuyaona mambo hayo, na hapo nilipoyasikia na kuyaona, nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo. Angalia mstari wa 9. Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki. Msujudie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukaona wiki iliyopita tulisema dhamira ya Roho Mtakatifu kutupa somo hili, kulikuwa na dhamira kama tatu.
Ya kwanza, Roho Mtakatifu amekusudia kwamba tupate kujua kwamba Mungu ndiye anastahili kuabudiwa, alafu tumwabudu. Ya pili, tukasema dhamira ya pili ya Roho Mtakatifu kutupa somo hili ni kiu yake ya kututaka sisi tukue au tuongezeke katika swala la kumwabudu yeye, ili kuchochea uamsho katika mioyo yetu na kwenye kanisa. Na jambo la tatu tukasema ya kwamba dhamira ya Roho Mtakatifu ni kurejesha heshima ya Mungu mahali inapostahili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna uhusiano mkubwa kati ya kumheshimu Mungu na kumwabudu Mungu. Kuna uhusiano mkubwa kati ya heshima anayopewa Mungu na ibada anayopewa Mungu. Unaweza kumwabudu Mungu lakini usimheshimu Mungu aliye hai. Ndiyo maana anasema kwenye Mathayo sura ya 15 mstari wa 7 kwamba ni vema kama alivyotabiri Isaya kwamba ninyi watu hawa ni watu wanafiki, wananiheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali na mimi, nao wananiabudu bure. Kwa sababu mioyo iko mbali na Mungu, kwa hiyo matendo yote ya kiibada yanayofanyika yanakuwa ni bure. Kwa hiyo heshima kwa Mungu inakuwa haitoki moyoni, heshima kwa Mungu inakuwa ni ya mdomoni tu. Labda nikueleze namna hii. Kuna uhusiano mkubwa kati ya heshima unayompa mtu na shikamoo unayompa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaamini kwamba mtu anapokuambia shikamoo, tunaamini kwamba amekupa heshima. Tuko pamoja? Lakini sio kweli kwamba kila anayekwambia shikamoo anakuheshimu. Tuko sawa sawa? Sio kila anayekwambia shikamoo anakuheshimu. Mwingine ni kwa sababu tu anaona sasa watu watamwambia kwamba mbona wewe humwamkii mchungaji, mbona wewe humwamkii mchungaji. Kwa hiyo anataka kuonyesha kama anamheshimu mchungaji kwa kumpa shikamoo, lakini sio lazima ile shikamoo iwe inadhihirisha heshima anayompa mchungaji. Anaweza akawa hamuheshimu kabisa mchungaji, lakini bado akamwambia shikamoo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa nini inakuwa namna hiyo? Kwa sababu hali ya moyo, heshima ni kitu kinachotoka ndani ya mtu. Kama hakipo, hata ungesema shikamoo. Ndio maana Mungu anasema watu hawa ni wanafiki, heshima yao kwangu iko mdomoni. Kwa nini iko mdomoni? Kwa sababu mimi siko kwenye mioyo yao, siko. Ndio maana ibada yao ni ibada ya bure. Bwana Yesu asifiwe. Kama uamini wewe, angalia leo hii watu tunaweza tukaenda kanisani. Ukiambiwa piga magoti, utapiga magoti. Ukiambiwa nyanyua mikono juu, utanyanyua mikono juu. Utasema maneno yoyote ya kumwadhimisha Bwana unayoweza kusema. Lakini maliza ibada, toka rudi huko nyumbani kwako. Utaona mtu kaenda kukaa kwenye kiti kirefu, anakunywa anachoweza kunywa. Utakuta matusi anayomtukana mke wake au watoto kule nyumbani. Utakuta vitu wanavyovifanya, lakini ni mtu aliyetoka ibadani, ni mtu aliyekuwa akimwabudu Mungu. Sasa ndio maana nakwambia kwamba Roho Mtakatifu anaibua swala la kumwabudu Mungu ili kurejesha heshima ya Mungu iliyopotea. Kwa sababu matendo ya ibada tunayoyafanya ni mengi sana. Tutapiga magoti, tutainuka, tutainua mikono, tutatoa sadaka.
Toka hapo tunayoyafanya hayadhihirishi kwamba Mungu yuko mioyoni mwetu, kwamba tunamwabudu. Anasema watu hawa wananiheshimu kwa midomo, manake heshima yao haitoki moyoni, kwa sababu mimi Mungu siko kwenye mioyo yao. Kwa sababu hiyo ibada yao ni bure, kuabudu kwao ni bure. Maana yake hakuna faida, maana yake sifaidiki na matendo yao yote ya ibada. Haya nibariki, haya ninufaishi, haya mnufaishi Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana tukasema kuabudu ni zaidi ya kuinua mikono namna hii. Kuabudu ni zaidi ya kupiga magoti. Kuabudu ni zaidi ya kuimba. Kuabudu ni hali ya moyo, ni hali ya moyo. Ndugu zangu, heshima, kumheshimu mtu ni zaidi ya kumwambia shikamoo, ni zaidi ya kumwambia shikamoo. Heshima ni hali ya ndani ya moyo wa mtu. Kuabudu ni hali ya moyo, kutambua ukuu wa Mungu, uweza wa Mungu, mamlaka ya Mungu, alafu ukajitiisha kwenye ile mamlaka na kuitumikia. Kama hujajua mchungaji ana nafasi gani kwako, mchungaji ana umuhimu gani kwako, kwa nini Mungu kamweka, yani kama hujui utamwambia shikamoo, lakini hutampa ile heshima inayotoka ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaweza ukashangaa leo hii mtu anamwambia askofu shikamoo, lakini yule yule aliyemwambia shikamoo ndio alikwenda akafunga mlango wa kanisa, akachukua fimbo ya askofu akampiga nayo askofu. Unashangaa, ndio huyu aliyekuwa anamwambia askofu shikamoo. Heshima ya wapi? Ya mdomo, lakini si itokayo moyoni. Ndivyo tunavyomfanya Mungu aliye hai. Ndio maana tuko kwenye matengenezo. Glory be to God. Saa ya mwana wa Adamu kuabudiwa kwa kweli imewadia, imewadia. Na ndio maana Mungu anateremsha masomo kama haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mkazo wa Roho Mtakatifu katika somo hili ni ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo na swala zima la kumwabudu Mungu aliye hai. Ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo na swala zima la kumwabudu Mungu aliye hai, kwa sababu kuna tatizo, na tatizo tunaliona kwenye maandiko tuliyoyasoma. Yohana analetewa ujumbe na malaika, analetewa unabii. Badala ya kumwabudu Mungu, Yohana anamwabudu malaika, anamsujudia malaika, na sio mara moja. Tumeona kwenye sura ya 19 mstari wa 10, na tumeona anarudia kitu kile kile kwenye sura ya 22 mstari wa 8 mpaka wa 9. Maana yake ili ni tatizo kubwa, tatizo kubwa. Kama lilikuwepo wakati ule na sasa ukiangalia lipo. Lakini Yohana alikuwa ni mtu malaika alikuwa ni mwelevu, anamwambia usifanye hivyo, mimi ni mjoli, mimi ni mtumishi wako wewe na wa ndugu zako ambao wamebeba ushuhuda, wamebeba kweli ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi ni mtumishi tu. Alafu naambia msujudie Mungu, maana yake muabudu Mungu aliye hai. Lakini Yohana anarudia kitu kile kile na malaika anamueleza vile vile, anamwambia mimi ni mtumishi wako na wa ndugu zako hao manabii ambao wamebeba ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo. Msujudie Mungu, muabudu Mungu Yohana, usiniabudu mimi. Ni tatizo wanangu, ni tatizo. Ni kama vile ambavyo wana wa Israeli walikuwa wanafikiri Musa ndio aliyowapa mana jangwani. Kwa hiyo ibada yote walikuwa wanampa Musa, kiasi kwamba hata Yesu alipokuja wakawa hawamtaki Yesu, hawamtaki Yesu. Ndio Yesu anawaambia kwenye Yohana 6:32, anawaambia sio Musa aliyowapa chakula jangwani. Alafu anawaambia Baba yangu anawapa ninyi chakula kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mnahangaika na sahani, hamtaki kushughulika Niwaulize, ukipewa chakula, umepewa chakula, naonaga watoto wangu hata ukipewa chakula na mama yao wanasema mama, asante kwa chakula, asante kwa chakula. Hawasemi asante kwa sahani. Hata sahani ingekuwa nzuri namna gani, hawawezi kumwambia asante mama kwa sahani. Hakuna, wanasema asante kwa chakula. Sasa watumishi sisi ni sahani tu. Musa alikuwa sahani tu, malaika alikuwa sahani tu, mchungaji wako ni sahani tu, mtume wako ni sahani tu. Kwa nini unashukuru sahani, unaacha kumwambia Mungu asante kwa ajili ya chakula, asante kwa ajili ya chakula? Kwa sababu kulikuwa na Musa, kulikuwa na chakula ambacho ni mana, na kulikuwa na Mungu aliyetoa chakula. Umewekewa chakula kwenye sahani ambayo ndiyo Musa. Kwa nini usimwambie Mungu asante kwa chakula ambayo ni mana ile, asante kwa chakula? Wewe unaishukuru asante kwa sahani, utukufu unaupeleka kwenye sahani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anawaambia sio Musa aliyewapa chakula, aliyewapa mana. Baba yangu anawapa chakula kutoka kishukacho kutoka mbinguni. Maana yake alikuwa anajisemea yeye kwamba yeye ni mkate ushukao kutoka mbinguni. Kwa nini mnaangalia sahani, mnaacha hiki chakula? Matokeo yake wakaanza kuhamisha ibada, wanapeleka kwa Musa, wanapeleka kwenye sahani, wanamuacha Mungu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu hawakukitambua kile chakula kilichokuwa kimewekwa kwenye hiyo sahani, na iko chakula ni Yesu Kristo. Ndio maana malaika anamwambiaje Yohana? Anamwambia mimi ni mtumishi tu, msujudie Mungu, kwa sababu mimi nimebeba ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo, na kazi ya ushuhuda ni kukufanya umwelewe Mungu aliye hai. Kazi ya chakula ni kukupa uelewa kuhusu Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kwenda polepole unielewe sana hapa, unielewe sana, kwa sababu huwezi kumwabudu Mungu nje ya vile unavyomfahamu. Na ndiyo maana ushuhuda wa Yesu Kristo kazi yake ni kufanya moyo wako uelewe ukuu wa Mungu, moyo wako uelewe uwezo wa Mungu, moyo wako uelewe mamlaka ya Mungu, na ndipo uanze kumwabudu Mungu aliye hai. Nje hapo haiwezekani. Tuko pamoja? Fungua pamoja na mimi kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 9. Mtumishi wa Mungu anasema hivi: msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine. 13:9. Msichukuliwe, Waebrania, msichukuliwe, manake mafundisho yanaweza yakakuchukua. Bwana Yesu asifiwe. Uko hapa Potters, lakini unaweza ukachukuliwa na mafundisho mengine yakakuchukua yakakupeleka yanakotaka. Anasema msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine na ya kigeni, maana angalia maneno, ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema, kwa neema, wala si kwa vyakula ambavyo wao walivyokwenda navyo hawakupata faida. Ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema. Ndiyo maana Yesu anawaambia sio Musa aliyewapa chakula, Baba yangu anawapa chakula kutoka mbinguni. Maana yake chakula kinachoweza kuimarisha moyo wako mpaka kikatengeneza moyo wako kukuonyesha ukuu wa Mungu, iko chakula kinaitwa Yesu Kristo. Ndio maana malaika anamwambia Yohana, ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo ndiyo roho ya unabii, ndicho chakula kitakachowezesha roho yako kujua ukuu wa Mungu, alafu ukawa imara rohoni ukamwabudu Mungu aliye hai. Lakini enzi hizo watu walikuwa wanang'ang'ania vyakula vya kimwili, Wakifikiri vyakula vya kimwili vinaweza kuwasaidia katika swala zima la kumwabudu Mungu aliye hai. Ndio nawaambia ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema. Neema unaipata wapi? Neema unaipata kwenye chakula kinachoshuka kutoka mbinguni ambacho ni Yesu Kristo. Neema hauipati kwenye ugali. Neema hauipati kwenye maandazi. Neema hauipati kwenye keki. Neema hauipati kwenye maji. Neema hauipati kwenye vyakula. Anasema watu walipambana na hivyo vyakula wakifikiri wataimarisha hali yao ya kumwabudu Mungu, lakini havikuwasaidia kitu. Anasema watoto wangu, ni vizuri moyo ufanywe imara kwa ajili ya kumwabudu Mungu kwa neema. Na neema ni nini? Neema ni Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo ni nini? Ndio ushuhuda wa Mungu aliye hai. Glory be to God. Ndio maana ukiufahamu ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo, umefahamu ukuu wa Mungu aliye hai. Ukifahamu ukuu wa Mungu aliye hai, moyo wako unafanywa imara, moyo wako unatengenezewa mazingira ya kumwabudu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini tumepoteza heshima ya Mungu? Ni kwa sababu tunafikiria mioyo yetu itafanywa imara katika hali ya kumwabudu Mungu kwa sababu tumepewa kanisani maandazi yaliyobarikiwa na mchungaji, kwa sababu tumepewa chakula chenye upako wa Mungu tulichopewa kanisani, kwa sababu tumepewa hivyo vitu. Anasema hapana, moyo haufanywi imara kwa hivyo vitu. Ni neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Glory be to God. Ndio maana leo tuna maelfu ya watu wananyanyua mikono, wanapiga magoti, lakini wako kwenye maandazi. Wananyanyua mikono, wanapiga magoti, wameng'ang'ana na vyakula na sahani, vyakula na sahani. Wameacha kile chakula kishukacho kutoka mbinguni ambacho hicho ndicho kinatufunulia ukuu wa Mungu aliye hai, na tukamuona Mungu katika uwezo wake. Unafika mahali unapata msukumo wa kupiga magoti, unafika mahali unapata msukumo wa kumtolea Mungu, unafika mahali unapata msukumo wa kumtumikia Mungu aliye hai. Kwa sababu gani? Ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo umeachilia neema. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndugu zangu, ushuhuda maana yake ni kweli, ni ukweli unaosemwa na mtu, ni ukweli unaosemwa na shahidi aliyeona tukio au anayejua kweli ya mambo. Na Yesu Kristo ndiye amebeba ukweli wote kuhusu nguvu, mamlaka na uweza wa Mungu aliye hai. Yesu anao ushuhuda. Yeye ni chakula kutoka mbinguni. Usihangaike na sahani, mwabudu Mungu aliye hai. Usihangaike na vyakula kwa jinsi ya mwili, hangaika na chakula kishukacho kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Maana vya mwili vitajenga mwili, lakini vya roho ndio vinakuja kujenga roho. Jamani, mbona ni simple equation? Kwa nini hatuelewi? Kwa nini hatuelewi? Mbona ni simple equation? Hivi watoto wangu, kweli kweli tunaweza kudanganyika kiasi hicho kwamba ukila andazi ndio linakwenda kukupa neema? Kweli watoto wangu, kweli humu ndani, kweli ukila chakula cha aina fulani ndicho kinakupa uwezo wa kumwabudu Mungu? Kweli tumefikia kiwango hicho? Hapana, hapana. Baba ametupa chakula kishukacho kutoka mbinguni kwa ajili ya kuimarisha roho zetu ili tupate kumwabudu Mungu aliye hai. Glory be to God. Sasa ukiangalia Mathayo 11 mstari wa 25 mpaka wa 27. Mathayo 11 mstari wa 25 mpaka wa 27. Mathayo 11 mstari wa 25 mpaka 27 anasema hivi: wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza mbele yako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, Wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Glory be to God. Wenye akili na wenye hekima ya dunia hii hawawezi kumwabudu Mungu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu ukuu wa Mungu kwao umefichwa. Hawauoni ukuu wa Mungu, hawaioni mamlaka ya Mungu. Lakini anasema sisi tumefunuliwa kujua ukuu wa Mungu. Ndivyo ilivyompendeza Baba kutufunulia sisi ili tupate kumwabudu Mungu aliye hai. Glory be to God. Usichukulie poa mtu wa Mungu. Ndio maana unapokwenda mbele za Mungu mwambie Baba nakushukuru kwa sababu ilikupendeza wewe kunipa mimi ufahamu wa kujua ukuu wako na kujua neema yako. Ndio maana nimepiga magoti Baba, ninakuabudu, sio kwa sababu ya akili yangu na uwezo wangu. Oh Yesu, ninaliadhimisha jina lako. Glory be to God. Hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na hakuna amjuaye Mwana ila Baba, na yule ambaye Mwana apenda kumfunulia. Ndio maana malaika anamwambia Yohana, msujudie Mungu kwa sababu tumebeba ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ndiye anayetujulisha habari za Baba. Yeye ndiyo ana ukweli wote. Yeye ndiyo shahidi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwenye Yohana sura ya 4 mstari wa 22, Injili ya Yohana 4:22, Yesu anamwambia yule mwanamke Msamaria, anasema ninyi mnaabudu msichokijua, msichokijua ndicho mnakiabudu. Sisi tunakiabudu tukijuacho, kwa sababu wokovu watoka kwa Wayahudi. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa watu kuabudu kitu ambacho hawakijui kwa sababu wamekosa ufunuo. Beni alitufundisha hapa, roho ya ufunuo na hekima hawana. Kwa hiyo hawaujui ukuu wa Mungu, hawaujui uwezo wa Mungu, hawajui mamlaka ya Mungu, therefore hawawezi kumwabudu Mungu aliye hai. Ndiyo maana ni mpaka nitakueleza wiki ijayo, ili somo Mungu amelivuta kidogo mpaka wiki ijayo. Ndio maana mpaka mama Msamaria alipokutana na Yesu, alipofunuliwa namna hii akamjua Yesu ni nani, ndipo alipoanza kuabudu kwa kweli. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura ya kwanza mstari wa 18 anasema hakuna aliyemuona Baba, hakuna aliyemuona Mungu wakati wowote. Chukua hiyo. Asije akatokea mtu akakwambia nilikufa, nikazikwa, nikatokea, nikaenda mbinguni. Sikia chuma hiki. Sikia chuma hiki. Hakuna aliyemuona Mungu wakati wowote, uliopita, uliopo, na hakuna. Haya maneno ya Yesu mwenyewe, hajasema Paulo, ni Yesu mwenyewe. Mungu mwana peke yake, Mungu mwana peke yake aliye katika kifua cha Baba, aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye anayeweza kutuambia habari za Baba na ukuu wake na mamlaka yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akikwambia mtu, unamsikiza anakwambia nilikufa nikazikwa, mwambie na hii imekaakaaje, ili andiko limekaakaaje? Yesu kwa nini alisema namna hii? Yesu amebeba ushuhuda kuhusu ukuu na mamlaka ya Mungu. Ili umwabudu yeye, lazima tumjue Yesu ili atufunulie ukuu wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa nataka kwenda kwenye jambo la pili la muhimu sana ambalo Roho Mtakatifu amewekea msisitizo sana kwamba kumekuwa na desturi, kumekuwa na utaratibu ya kuona kwamba ibada ni kanisani tu. Tuko pamoja? Ili jambo Roho Mtakatifu amezungumza na mimi kwenye moyo wangu kwa uzito sana kwenye ishu hii ya kumwabudu Mungu aliye hai. Tumejiwekea, sijui ni nani ametufundisha namna hiyo, mimi sijui, lakini ni mkakati wa Ibilisi kuwaonyesha watu kwamba ibada ni kanisani tu. Lakini jambo analotaka Mungu tujue ni kwamba ibada Ni jumla ya maisha yetu yote. Chukua hiyo, kwamba swala la kumwabudu Mungu ni linahusisha maisha yetu yote. Yaani ukiwa uko kanisani, ukiwa uko kwenye daladala, ukiwa uko nyumbani, ikiwa uko ofisini kwako, ikiwa sijui unacheza mpira, kokote kule, yani maisha ni ibada. Hilo ndio swala ambalo Roho Mtakatifu anataka ulipokee kwa nguvu. Maisha ni ibada. Uko shuleni, uko darasani, maisha ni ibada. Kwa sababu ya mtazamo ambao tumekuwa nao kwamba kumwabudu Mungu ni kanisani tu. Ndio maana unakuta mtu anatoka huko, akishafika eneo la kanisa anazima sigara yake namna anazima ti ti ti, ndio anaingia kanisani, kwa sababu amefika, ndio saa hiyo kwake ndio nini? Ibada. Tuko pamoja? Tuko sawa sawa? Alikuwa na lugha chafu chafu huko, akifika hapo, amjui tuko kanisani, amjui. Yaani lugha chafu chafu kanisani sasa hamna, kwa sababu tuko nini? Kwenye ibada kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo akiambiwa kanisani piga magoti, atapiga, hata kama hajui ni kwa nini anapiga magoti. Si unajua wewe uliza tu, dini nyingi watu hivyo wanakwenda pale apiga magoti, kainuka, lakini anapotoka pale, yani hata ule moyo wake ulikuwa hata hujui kwa nini anapiga magoti, kwa nini? Kwa nini anainua mikono, hata moyo wake haujui. Lakini kwa sababu anajua kanisani ndio kunatakiwa matendo ya ibada namna hiyo, matendo ya ibada. Akitoka pale, angalia kauli anazoongea. Kwa sababu ibada ameshafanya nini? Ameiacha kanisani. Sasa huko nje sio ibada tena. Mungu hataki iko kitu. Anataka kufanya reformation. Kwamba ibada unapokuwa kanisani, unapokuwa kwenye gari, kwenye daladala, ibada inaendelea. Ndio maana hata mtu akikukanyaga huwezi kumtukana matusi kwenye daladala, kwa sababu umekuwa utamwambia tu ndugu yangu unanikanyaga. Unanikanyaga, lakini huwezi kuporomosha matusi wakati umeshika, umesahau hata kama umeshika na Biblia yako na umetoka kanisani. Matusi yanakuporomoka kwa sababu kwako wewe ibada ni kanisani na sio unapokuwa ndani ya daladala. Ukirudi nyumbani, unayoyafanya kule unajua mwenyewe, na simu yako unavyojiangalia kule unajua mwenyewe, kwa sababu ibada ulishaacha wapi? Ulishaacha kanisani. Kwa hiyo huku nyumbani, huku sio, huku hamna ibada. Tuko pamoja watoto wangu? Kwa hiyo msisitizo wa Roho Mtakatifu kwamba jumla ya maisha yetu yote ni ibada. Ndiyo maana anatupa ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo ili utufanye ibada alafu tumwabudu yeye. Ndio maana yule mwimbaji anasema umenifanya ibada. Ukishafanywa ibada huwezi eneo lolote lile ukaacha kumwabudu Mungu, kwa sababu ibada ni rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Uko kwenye daladala huwezi kuinua mikono hivi, lakini ndani ya moyo wako kuna chemka huku ndani ya moyo wako, kwa sababu wamwabuduo Mungu halisi hawatamwabudu kanisani tu, watamwabudu huku katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mungu yuko kwenye mkakati wa kujitengenezea watu wanaomwabudu na kumpa heshima ya kweli, heshima ya kweli. Ukiona wewe kanisani ndio mtakatifu, nje ya kanisa unavuruga, ujue wewe sio mwabudu halisi, bado una safari ndefu. Ngoja nitembee na hilo eneo sasa. Fungua kwenye Wakolosai sura ya 3. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 23. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 23. Alafu tutakuja ule mstari wa 17. Alafu tutakuja Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 31. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 23. Alafu tutakuja hiyo hiyo Wakolosai sura ya 3 mstari wa 17. Alafu tutakuja Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 31. Anasema namna hii: lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu. I like it. Hapa anaonyesha mambo matatu kama unaweza ukayaona. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu. Kuna mambo matatu. Jambo la kwanza, lolote mfanyalo. Manake umeamua kuimba, umeamua kula, umeamua kuwaza, umeamua kucheka, umeamua lolote mfanyalo, lolote mfanyalo. Manake anaposema lolote mfanyalo, anazungumzia maisha yetu. Tuko nyumbani, tuko kwenye daladala, tuko ofisini, tuko sijui kanisani. Lolote mfanyalo. Maisha ni jumla ya mambo tunayoyafanya kwenye maisha, ndiyo maisha. Kwa hiyo anaposema lolote mfanyalo, anamaanisha kwenye maisha yetu yote yote. Anasema yote tufanyayo tufanye. Jambo la pili, kwa moyo. Hilo ni jambo la pili, kwa moyo. Maana yake yale tunayoyafanya yanahusianishwa, yanafungamanishwa na moyo, na ibada ni hali ya moyo. Watoto wangu, tuko pamoja. Ibada ni hali ya moyo ya kutambua ukuu wa Mungu. Kwa hiyo kama moyo wako umetambua ukuu wa Mungu, yoyote utakayoyafanya utayafanya kwa moyo, utayafanya kwa msukumo ule uliokufanya uelewe ukuu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lolote mfanyalo fanyeni kwa moyo, alafu tatu anasema kama kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake unachokifanya kipate msukumo wa moyo kwa sababu ya heshima ya Bwana, kwa sababu ya heshima ya Mungu na wala si wanadamu. Lakini kama Bwana hayupo, na huku moyoni kutakuwa hakuna kitu. Kwa hiyo utakayokuwa unayafanya kwenye maisha utafanya kama kwa wanadamu, na ukishafanya kama kwa wanadamu, ibada haipo. Hata ungekuwa unafagia hapa kanisani, unafagia kama kwa wanadamu, ibada haipo. Kwamba unafanya tu, unapeleka maji kule chooni kama kwa wanadamu, ibada haipo, haipo. Anasema lolote mfanyalo fanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, lakini sio kwa wanadamu. Maana yake ukifanya kama kwa wanadamu umepoteza ibada. Ukifanya kama kwa Bwana, maana yake unampa Mungu utukufu na heshima yake, kwa sababu hali ya moyo imetambua ukuu wa Mungu, ndiyo ikakusukuma kufanya hilo unalolifanya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia Wakolosai sura ya 3 mstari wa 17, anakazia, anasema kila, kule amesema lolote, hapa anasema kila mfanyalo, alafu anaongezea kitu, anasema kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Maana yake nini? Anachomaanisha ni kwamba tufanye katika ukuu na mamlaka na uweza wa Yesu Kristo. Lolote kila tufanyalo kwa neno. Unapomtukana mume wako kule nyumbani, unamtukana kwa utukufu wa nani? Unapomtukana jirani yako, maana ni neno, unamtukana kwa utukufu wa nani? Ukijua mambo haya, ninakwambia utakuwa na discipline na utamwabudu Mungu vibaya sana. Utamwabudu Mungu vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, wewe hayo matendo yako unafanya kwa utukufu wa nani? Haya matendo yako ya kupekua pekua simu, unapekua pekua uchafu uchafu, unafanya kwa utukufu wa nani? Hamna ibada pale. Kwako ibada ni kanisani. Ibada kwako ni wapi? Ni kanisani. Ndio maana Mungu anataka kurudisha heshima yake. Tumeipoteza mahali fulani, anataka kuirudisha. Lakini ukiangalia Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa Anasema, napenda mambo haya. Kilijua neno la Mungu Bwana, kwa neema ya Roho Mtakatifu. Anasema basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote. Maanake kwenye maisha yetu, jumla ya maisha yetu ni ibada, ni kumwabudu Mungu aliye hai. Anasema basi mlapo, mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Fanyeni yote mkiwa mnamwabudu Mungu aliye hai. Ndio maana yake. Maana yake kama nilivyosema, kama uko nyumbani unamtukana mkeo, unafanya hivyo kwa utukufu wa nani? Hakuna ibada. Tafuta utukufu wa Mungu kwenye kula kwako, kwenye kunywa kwako, kwenye kutenda kwako, kwa sababu jumla ya maisha yetu ndio iko hapo, kwenye kula, kunywa, anasema kunena na kutenda. Hiyo ndio jumla ya maisha yetu, na hapa ndipo iko ibada. Wewe soma Biblia vizuri. Wakati Balaamu anataka kuwalaani wana wa Israeli kwa sababu ya oda kutoka kwa Balak, alishindwa kuwalaani wale waliobarikiwa na Bwana. Lakini ukienda sura za mbele kule kwenye kitabu cha Hesabu, anasema hivi, anamwambia Balak, mkitaka kuwapata hawa wakaribisheni chakula kwa miungu yenu, wale kile chakula kwa miungu yenu. Wakawakaribisha kwenye sherehe zao, wakawalisha chakula kilichotolewa sadaka kwa miungu. Manake walikula sio kwa utukufu wa Mungu, walikula kwa utukufu wa miungu. Walipotoka pale, roho za zinaa zikawaingia, wakashangaa wamemwacha Mungu, wameingia kwenye uzinifu. Kwa sababu gani? Walikula lakini sio kwa utukufu wa Mungu. Sio kila chakula unachowekewa ni chakula chakula tu, kingine kitakuharibu, kitakutoa nje ya mapenzi ya Mungu aliye hai. Ndio maana anasema kila mtakachokula, mtakachokunywa, neno, tendo, hakikisheni ni ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunaombea chakula, kwa sababu wakati wa kula ni ibada. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Kwa hiyo jambo hilo ndio limebeba jumla ya maisha yetu yote. Ndio maana nasema jumla ya maisha yetu ni ibada. Ibada sio kanisani peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Glory be to God. Naweza nikasema mimi uchungaji wangu labda ni hapa kanisani. Nikifika nyumbani watoto wangu wataniita baba, ni sawa. Mke wangu ataniita mume, tumeacha mambo ya uchungaji kanisani. Lakini swala la kumwabudu Mungu siwezi kuliacha kanisani. Nitakuwa baba lakini anayemwabudu Mungu aliye hai. Nitakuwa mume lakini anayemwabudu Mungu aliye hai. Glory be to God. Yaani hilo na mimi, mimi na hilo. Nimetoka nje ya nyumbani kwangu au niko ndani ya nyumbani kwangu, nje ya kanisa au ndani ya kanisa, swala la ibada huwezi kunitenganisha nalo, kwa sababu Bwana amenifanya ibada ili nimwabudu. Glory be to God. Kama amenifanya ibada, ninawezaje kuacha kumwabudu Mungu nikiwa nje ya kanisa? Haiwezekani, haiwezekani. Ndio maana kwenye Agano la Kale, naenda sasa deeper. Kwenye Agano la Kale kuna vitu vitatu tunaviona, nitakueleza taratibu taratibu. Tunaona mbao za ushuhuda, stones of testimony, mbao za ushuhuda. Tunaona sanduku la ushuhuda na tunaona hema ya ushuhuda. Ukiangalia katika Kutoka sura ya 31 mstari ule wa 18, kitabu cha Kutoka sura ya 31 mstari ule wa 18, anasema namna hii. Anasema, hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu. Kama nilivyokuambia kwenye Agano la Kale Kutoka, Mungu aliweka ushuhuda wake.
Katika mbao mbili ambazo ziliandikwa kwa chanda cha Mungu, kwa kidole cha Mungu. Huu ulikuwa ni ushuhuda unaomfunua Yesu, unaomfunua Yesu Kristo, unaomfunua Mungu. Zilikuwa ni sheria zinazofunua ukuu wa Mungu. Watu walipotafuta ushuhuda walikwenda kwenye mbao hizi mbili. Lakini ukiangalia kwenye Kutoka 25 mstari wa 16 anamwambia, kisha tia ndani ya sanduku huo ushuhuda nitakaokupa. Na hizo, kwa hiyo hizo mbao ziliwekwa ndani ya sanduku, na lile sanduku hapa juu lilikuwa na kama ubao wa dhahabu, alafu juu yake kiliwekwa kiti cha rehema kilichokuwa kina makerubi namna hii, alafu kiliwekwa kule patakatifu pa patakatifu. Maana yake ndipo uwepo wa Mungu uliokuwepo kwenye hema ya kuabudia. Kwa nini kwenye hema ya kuabudia? Kwa sababu ushuhuda ulikuwa unawafunulia wale watu ukuu wa Mungu jinsi alivyo, ili wapate kumwabudu. Kama kusingekuwa na ushuhuda, wasingejua namna ya kumwabudu Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mambo haya yasikupite, mtu wa Mungu. Didas, tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushuhuda umebeba kweli, na kazi ya kweli ni kukupa ufahamu. Kukupa ufahamu, kwa sababu shahidi anapokwenda mahakamani kutoa ushahidi amebeba ushuhuda, na ule ushuhuda ndio huo unamwezesha hakimu kufanya maamuzi. Hana ule ushuhuda, ule ushahidi, hakimu hawezi kufanya maamuzi. Unapopata ushuhuda wa Yesu Kristo, ndipo unajua ukuu wa Mungu na uweza wake, na ndipo unapata maamuzi ya kumwabudu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana kwenye Kutoka sura ya 24 mstari wa 12 Mungu alimtaka Musa awafundishe wale watu ushuhuda aliouandika kwa chanda chake, awape ushuhuda wa Mungu ili waone ukuu wa kutokustahili kwao, na waone ukuu wa Mungu na hali ya kutokustahili kwao. Anamwambia ukawafundishe, ukawafundishe zile mbao mbili, akawafundishe. Anawafundisha nini? Ushuhuda wa Mungu aliye hai. Ndio maana malaika anamwambia Yohana, ushuhuda wa Yesu ndio kitu cha thamani kwako, kwa sababu umebeba mafunzo yote ili wewe upate kumwabudu Mungu aliye hai. Lakini tazama Kutoka sura ya 32 mstari wa kwanza kuendelea na ule mstari wa 19. Hawa jamaa, Musa yuko kule kwa Mungu kwenye mlima Sinai, anapokea amri, anapokea ushuhuda, anapokea stones of testimony, anapokea mbao mbili za ushuhuda zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu. Wao huku chini wamesubiri wakachoka, kwa sababu hawana ushuhuda wa Mungu, hawajui ushuhuda wa Mungu, wakaamua kutengeneza ndama. Unapokosa, mtu wa Mungu, unapokosa ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo, unakosa kuujua ukuu wa Mungu aliye hai. Na unapokosa kuujua ukuu wa Mungu aliye hai, utamwabudu mchungaji wako. Unapokosa kuujua ukuu wa Mungu aliye hai, utamwabudu nabii wako. Unapokosa kuujua ukuu wa Mungu aliye hai, utaabudu maandazi, utaabudu vitu vya kula, utaabudu vidude vidude. Kwa nini? Kwa sababu umekosa ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hawa watu wakaamua kutengeneza ndama, wakaanza kusema kwamba huyu ndama ndio aliyotutoa Misri. Come on, Huyu ndama ndio aliyotupigania. Wakaanza kuabudu yule ndama. Mungu anaona kutoka kule mlimani, anamwambia Musa, watu wako wameshajiharibu nafsi zao, wameshajaribu nafsi zao, teremka. Musa anashuka namna hii, anakuta watu wanacheza pale kwenye kindama, wanacheza pale namna hii, wanacheza. Anasema what? What? Hivi ndio tumeweka hapa kindama hapo, mnazunguka namna hii, mnazunguka what? Unajua, kama wewe unajua kumwabudu Mungu aliye hai, inauma sana kuona watu wanapeleka utukufu kwa watu wengine, kuona watu wanapeleka utukufu kwenye vitu, inauma sana.
Ikafika mahali Musa kwa hasira akazipiga chini zile mbao za ushuhuda, mbao zile zikavunjika. Mbao zile zikavunjika. Matokeo yake hakuwa na cha kuenda tena kuwafundishia watu wapate ushuhuda, hakuwa nacho. Ndio maana sheria iliyoandikwa kwa kidole cha Mungu ilivunjika kabla haijatolewa kwa watu. Ushuhuda ulipotea kabla haujatolewa kwa watu. Ushuhuda haukufika kwa watu. Ikabidi zitengenezwe mbao zingine na sheria iandikwe tena. Hapa tunajifunza nini ndugu zangu? Hapa tunajifunza kwamba katika Adamu wa kwanza, tumevunja sheria, tumepoteza ushuhuda, tumepoteza ushuhuda. Ndio maana fahamu zetu haziko katika kumjua Mungu, kwa sababu katika Adamu wa kwanza ushuhuda umepotea, hatumjui Mungu aliye hai, ushuhuda umepotea. Lakini katika Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo, Yesu Kristo ni ukamilifu, ni utimilifu wa sheria. Alikuja, Biblia inasema akaitimiza sheria, Maana yake amebeba ushuhuda ulio kamili kwa ajili ya Mungu, kuhusu Mungu kwa ajili yetu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Katika Adamu wa kwanza tumepoteza ushuhuda. Ndiyo maana unakuta watu wanaabudu miti, watu wanaabudu vitu, watu wanaabudu mambo mengine, lakini katika Yesu Kristo, ndio maana malaika anasema muabudu Mungu, muabudu, msujudie Mungu, kwa sababu ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo ndiyo roho ya unabii, ndiyo umebeba ukuu wa Mungu, umebeba fundisho, namna ya kutueleza sisi ukuu wa Mungu ili tupate kumwabudu Mungu aliye hai. Glory be to God. Watoto wangu, mtu akutenganishe na kitu chochote, lakini sio ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mtu akutenganishe na chochote, lakini sio Mungu aliye hai, kwa sababu anapokutenganisha na Yesu Kristo umepoteza kujua mamlaka ya Mungu, na wewe hutakaa umwabudu Mungu aliye hai. Unaweza ukaabudu ela na ukaacha huduma. Unaweza ukaabudu watu na ukaacha kumwabudu Mungu aliye hai. Unaweza ukaabudu vitu na ukaacha au ukapoteza heshima ya Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana sasa, ndiyo maana Biblia inasema kwamba kila aliyemwamini mwana anao huo ushuhuda. Mwili wetu, Biblia sehemu nyingine inasema ni kama tent. Huu mwili ni kama tent. Na kule kwenye Agano la Kale tumeona kulikuwa na mbao za ushuhuda zikawekwa kwenye sanduku la ushuhuda, zikawekwa kwenye hema la ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Agano la Kale, unajua utimilifu wote wa Mungu umekaa ndani ya Yesu Kristo. Alafu Yesu Kristo kwa imani anakaa mioyoni mwetu. Ndio maana Biblia inasema Kristo ndani yetu ni tumaini la utukufu. Glory be to God. Kwa sababu ndani yetu anatufunulia ule ukuu na uweza, kwa sababu hili ni tenti, hii ni hema ya kuabudia. Kule ndani ndio kuna kiti cha enzi cha Mungu aliye hai. Ndio maana nimekuambia ibada ni hali ya moyo, kwa sababu Yesu anakaa moyoni kwa imani. Kule kwenye moyo ndio anakufunulia ukuu wa Mungu aliye hai. Glory be to God. Kama moyo wako hauko vizuri na Yesu, huwezi kujua ukuu wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja nimalize na andiko hili, ninapofika mwisho niweke hii pointi yangu vizuri. Fungua pamoja na mimi waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5. Sura ya 5 mstari wa 9 mpaka ule wa 12. Nisikize kwa makini. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 9 mpaka wa 12. Anasema namna hii: tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi. Kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio huu, kwamba amemshuhudia mwanawe. Yeye amwaminie mwana wa Mungu, sikiliza haya maneno, anao huo ushuhuda ndani yake. Tuko pamoja?
Yeye amwaminie mwana wa Mungu, mstari wa 10, anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa muongo. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa muongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanaye. Mstari wa 11, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huo umo katika mwanawe. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye na mwana wa Mungu hana huo uzima. Glory be to God. Yesu ndiyo amebeba ushuhuda wa Mungu aliye hai, na anasema kila amwaminie mwana anao huo ushuhuda wa Mungu ndani yake, anao ushuhuda wa Mungu ndani yake. Na huu ndio ushuhuda kwamba Mungu ametupa uzima wa milele, kwa sababu uzima wa milele uko ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapomwamini Yesu Kristo, na sisi tunakuwa tumepokea huo uzima wa milele. Ndani yetu kunakuwa na ushuhuda unaotuelezea ukuu na uweza na mamlaka ya Mungu aliye hai. Glory be to God. Ndiyo maana kwenye Waefeso 1:17 kuendelea anasema Mungu awape ninyi awape ninyi roho ya ufunuo na nini? Roho ya ufunuo na hekima katika kumjua. Usipokuwa na roho ya ufunuo huwezi kujua ukuu wake. Lakini ndani yetu sisi tuna huo ushuhuda, maana yake tunayo roho ya ufunuo na hekima. Macho yetu anasema yatiwe nuru, macho yetu yatiwe nuru. Kwenye Waefeso kuanzia 15 pale kushuka chini, kwa soma mpaka 20 kule. Wiki ijayo nitakueleza vizuri zaidi. Anasema macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, tupate kulijua tumaini la mwito wake jinsi lilivyo kwetu sisi tunaoamini. Macho Mungu atupe sisi roho ya ufunuo na hekima katika kumjua yeye, ili tufanye nini? Tujue jinsi ulivyo ubora wa ukuu wa uwezo wake ndani yetu sisi tuamini. Come on. Ndani yetu, usitafute uweza wa Mungu nje yako, kwa sababu ndani yako kuna ushuhuda. Kwa hiyo ndani yako kuna uwezo wa Mungu unaotenda kazi kwa namna ya ajabu sana. Ukianza kuutafuta nje yako, ndio utatafuta kuabudu vitu vingine, lakini Mungu alishaweka mambo haya ndani yako. Yani ukipewa roho ya ufunuo utauona ukuu, ubora wa ukuu wa uweza wake Mungu ndani yetu, ambao huo ulidhihirika kwa njia ya kumfufua Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya kwa mwana kondoo. Mambo haya ni matamu. Kwa hiyo ukikaa namna hii, ukaangalia ndani yako, ukamuona Yesu ndani yako kwa imani, ukaona zile nguvu zilizomfufua Yesu Kristo ndani yako, ukauona ubora wa nguvu za Mungu unaokufanya uweze kusamehe mtu mwingine, ubora wa nguvu za Mungu ndani yako unaoweza kufanya umpende hata yule anayekuchukia, ubora wa ukuu wa uwezo wa Mungu ndani yako unaokufanya uweze kukataa dhambi, ubora wa ukuu wa nguvu ulio ndani yako unaoweza kukusukuma kumtumikia Mungu aliye hai. Utamwambia, oh Bwana, ninakuabudu kwa sababu ya ushuhuda wa Bwana wangu Yesu Kristo ulioweka ndani yangu. Asante kwa sababu neno lako linasema kila aliyemwamini mwana anao huo ushuhuda. Oh, nimeziona nguvu zako ndani yangu zikinipa uwezo wa kushinda dhambi. Nimeona nguvu zako ndani yangu zikinisukuma kukuabudu wewe Mungu uliye hai. Nimeona ubora wa ukuu wa uwezo wako ndani yangu unaonifanya mimi niweze kukataa mabaya. Glory be to God. Lakini ukiona unaabudu vitu, unaabudu watu, ujue wewe macho yako ya ndani yametiwa giza na huna Huna roho ya ufunuo inayoweza kukufunulia ule ubora wa ukuu wa uwezo wa Mungu ambao Mungu ameuachilia ndani yako. Watoto wangu, Kristo ndani yetu ni tumaini la utukufu. Ukijua namna hii, utamwabudu Mungu kazini, utamwabudu Mungu saa unasonga ugali, utamwabudu Mungu saa uko kwenye biashara yako, utamwabudu Mungu saa unatembea barabarani, utamwabudu Mungu. Unajua hakuna mahali ambapo utaweza kufanya mambo ya ajabu ajabu, kwa sababu Kristo ndani yetu ni tumaini la utukufu. Glory be to God. Oh, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Uabudiwe Bwana, wewe waweza, uinuliwe. Ungekuwa umeshasimama mahali pako pale tayari. Hebu tupige hiyo. Napenda tupige hiyo na ile sijui wakane na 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 na. Napenda hiyo. Uabudiwe. Bwana, nataka hebu kuwa kama crazy fulani namna hii. Ona ukuu wa Mungu, ona mamlaka ya Mungu. Somo hili ndugu zangu likarejeshe heshima ya Mungu aliye hai tuliyoipoteza. Glory be to God. Hebu tuimbe huo wimbo kama tutaimba tena, na ningependa ujituni kwenye hali ya kumwabudu Mungu na kuomba wakati ndugu yetu Beni atakapokuwa mahali hapa. Nataka ujiachilie mbele za Bwana, ujiachilie mbele za Bwana. Mungu wetu ni Mungu wa kuabudiwa na kutukuzwa. Peleka moyo wako mbele za Bwana. Glory be to God. Jesus.